Bondia Selemani Kidunda sasa ni rasmi atapambana na bondia Asamael Welem kutoka nchini Afrika Kusini. Pambano hilo litafanyika mwezi Machi tarehe 1 katika jiji la Dar es Salaam, ambapo pambano hilo sasa litakuwa la raundi 12 kuwania ubingwa wa WBF International, ambapo mkanda huo unashikiliwa na Asamael Welem aliyemchapa bondia Twaha Kassim Ruba au Twaha Kiduku mwaka jana, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi Julai, katika pambano lililofanyika kule mkoani Mwanza.
Cha kwanza napenda kushukuru kupewa nafasi kama hii ya kukabiliana na huyu mpinzani wetu South Africa. Mimi huwaga sinaga maneno mengi sana ya kuongea. Naona kawaida mnajua, ndio maana huwaga nasemaga ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwamba watu wasiumize sana kichwa wakajua kwamba bwana iko hivi iko hivi iko hivi. Mimi mwenyewe ndo naongea na mimi ndo nafanya kazi. Mimi tunachowaambia Tanzania msio na shaka. Mara nyingi napenda nifanye vitu ambavyo Watanzania wenzangu mnapenda na nawahakikishia mtapenda zaidi na mtaona. Kwa hiyo siwezi nikaongea maneno mengi hapa nyewe sema tunaweza tukamkufuru Mungu hapa. Mimi nataka kuonyesha vitendo tu basi. Kwamba swala nimeletea na nimelikubali, basi watu waje kuona kwamba tunafanya kitu gani. Ndio maana tunasema ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwa hiyo watakutana na Jini Makata sasa. Kwa hiyo yeye kama anajiita hivyo hapa atakutana na Jini Makata tu.
Terminator. Anajiita Terminator.
Kwa hiyo tutaangalia tunampiga kwa staili gani. Kwa hiyo kwa Watanzania napenda muwe free, napenda sikio nikipigana pale mnakunywa maji mnaangalia, ndio burudani yetu. Kwa hiyo sina maneno mengi sana. Napenda kwanza kuongea kitu kimoja. Unajua wale wenzetu wanatumia sana mitambo mitambo hivi. Ndio maana utakuta mtu anajiita yeye sijui Terminator. Sisi huku vitu vyetu vya asili, ndio maana nakwambia mimi jini bwana. Jini wenyewe sisi Waarabu, unajua tumekaa sana Uarabuni huko. Tunajua kitu gani. Na katika unajua sisi waga na makocha wengi. Katika formula zote makocha wangu ndio najua. Kwa hiyo mimi nikishakwambia kitu basi ujue kamati yangu ya makocha tushakaa na tushajua na tushamfuatilia na tumemuona. Basi wewe mimi na kwa hii tu uje kuangalia furaha tu basi. Kwanza cha kwanza kwambia naishi kule Mburahati Barafu. Watu wakiona wananiambia jiki dawa madoa. Wenyewe watu wanapenda kuniita jiki dawa madoa. Naambia nyie mbona mnaita mimi dawa madoa? Unajua bwana nguo ikiwa chafu hiyo ikiwa nini huaga tunatumia dawa madoa. Kwa hiyo mpaka wanaita jina hilo wanajua mwenyewe mpenda vitu vigumu. Na kama mpenda vitu vigumu basi najua mwenyewe nafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi napenda kuwatoa off. Alipoanza yeye yule na mimi ndo nimeanza huko huko. Kwa hiyo siri hiyo anazojua yule na mimi nazijua hizo hizo. Kwa hiyo nahisi mtakuja kuona mchezo mzuri. Mimi nataka kukwambia kwamba mimi makocha siwaingilii kwa sababu vitu wanafanya makocha wanatulia. Ndo kamati yangu ya ufundi vinakaa vinaangalia. Mimi mzee wa kufanya kazi. Mimi mzee wa utawala. Ndio maana nakwambia kwamba muondoe shaka. Yule alipoanzia si kaanza amacha na sisi wenyewe tumepita. Kwa hiyo formula nazijua na mimi nazijua. Ndio nakwambia na kukishia kwamba yeye ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwa hiyo katika swala hilo wewe usijali. Na yeye kama kwa sababu mara ya kwanza kumwesha kumchezesha yule Ndombolo akacheza. Kwa hiyo na hii tutampiga tutamchezesha atakwetu naye atacheza tu. Nakumbuka ile tulimwambia utacheza Ndombolo na alicheza pale, alipiga si sebene gani akafanya tukamchezesha. Kwa hiyo na huyu tunaweza tukamteka akili yake na akacheza kwa hiyo. Kwa hiyo hilo wewe ondoa shaka, siku hiyo kunywa maji tu kama mimi hivi huku naangalia ngumi.
Swala la mwisho.
Hii ndio imenifanyisha leo mnione. Na nahisi na kama ikiisha hii siku kama utaweza kuniona.
Kwa nini?
Sikambi. Sasa ndaonekana utaniona vipi? Hii ndio imefanya leo tumnione. Lakini nahisi tukimaliza hapa kunipata mimi utafanya tabu. Sababu kaenda kufichwa sikwambii naenda kufichwa wapi, lakini nitafichwa kabisa nisionekane. Kwa hiyo kwamba tunahakikisha kwamba tuna dhamira kufanya jambo watu wafurahi.
Pambano hilo liko chini ya Fai Heroes. Hii ni promotion ya ngumi inayokuja kwa kasi, na katika usiku huo pia kutakuwa na pambano lingine kati ya bondia Jessica Mfinanga, mwanadada huyu atapambana na Lulu Kayage, pambano la raundi 8 hili la wanadada. Lakini pia bondia Salim Tango kutoka kule mkoani Tanga, yeye pia atapanda ulingoni katika pambano hilo litakofanyika katika ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Bila kumsahau Nasibu Ramadhani au Pacman pia naye atapanda ulingoni siku hiyo dhidi ya bondia Emmanuel Naijara. Kumbuka pambano kubwa ndio hilo la Selemani Kidunda dhidi ya bondia huyo kutoka nchini Afrika Kusini Asamael Olem, ambaye ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3 na kutoka kwao nchini Afrika Kusini, ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 7 katika uzito wa super middle. Kidunia ni bondia nambari 39 kati ya mabondia 1498. Amecheza jumla mapambano 7, ameshinda mapambano yote 7 huku matatu akishinda kwa KO. Pambano lake la mwisho ndio hilo alilocheza na bondia Twaha Kassim Rubai, yani Twaha Kiduku, ambapo alimchapa bondia Twaha Kiduku katika pambano lilofanyika katika ukumbi wa Malaika kule mkoani Mwanza. Lakini kwa upande wa bondia Selemani Kidunda, yeye ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2 kutoka hapa nchini Tanzania, ni bondia nambari 2 kati ya mabondia 21 katika uzito wa super middle. Kidunia ni bondia nambari 98 kati ya mabondia 1498. Katika mapambano aliyocheza ni mapambano 10. Kati ya hayo mapambano 10 ameshinda mapambano 9, huku 7 akishinda kwa KO na kutoka sare pambano 1. Kwa hiyo ni bondia ambaye anafanya vizuri kutoka hapa nchini Tanzania, na pambano lake la mwisho ni lile alilomchakaza bondia Eric Kapia Mukadi, pambano lilofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kwa atakwenda kupambana bondia huyo kutoka nchini Afrika Kusini ambaye alifanya vizuri hapa nchini Tanzania. Sasa anarejea tena hapa nchini Tanzania kupambana na bondia Selemani Kidunda. Jadiliana katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Cha kwanza napenda kushukuru kupewa nafasi kama hii ya kukabiliana na huyu mpinzani wetu South Africa. Mimi huwaga sinaga maneno mengi sana ya kuongea. Naona kawaida mnajua, ndio maana huwaga nasemaga ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwamba watu wasiumize sana kichwa wakajua kwamba bwana iko hivi iko hivi iko hivi. Mimi mwenyewe ndo naongea na mimi ndo nafanya kazi. Mimi tunachowaambia Tanzania msio na shaka. Mara nyingi napenda nifanye vitu ambavyo Watanzania wenzangu mnapenda na nawahakikishia mtapenda zaidi na mtaona. Kwa hiyo siwezi nikaongea maneno mengi hapa, nyewe sema tunaweza tukamkufuru Mungu hapa. Mimi nataka kuonyesha vitendo tu basi kwamba swala nimeletea na nimelikubali, basi watu waje kuona kwamba tunafanya kitu gani. Ndio maana tunasema ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwa hiyo watakutana na Jini Makata sasa. Kwa hiyo yeye kama anajiita hivyo hapa atakutana na Jini Makata.
Terminator. Anajiita Terminator.
Kwa hiyo tutaangalia tunampiga kwa staili gani. Kwa hiyo kwa Watanzania napenda muwe free, napenda sikio nikipigana pale mnakunywa maji mnaangalia, ndio burudani yetu. Kwa hiyo sina maneno mengi sana. Napenda kwanza kuongea kitu kimoja. Unajua wale wenzetu wanatumia sana mitambo mitambo hivi. Ndio maana utakuta mtu anajiita yeye sijui Terminator. Sisi huku vitu vyetu vya asili, ndio maana nakwambia mimi jini bwana. Jini wenyewe sisi Waarabu, unajua tumekaa sana Uarabuni huko. Unajua kitu gani? Na katika unajua sisi waga na makocha wengi. Katika formula zote makocha wangu ndo najua. Kwa hiyo mimi nikishakwambia kitu basi ujue kamati yangu ya makocha tushakaa na tushajua na tushamfuatilia na tumemuona. Basi wewe mimi na kwa hii tu uje kuangalia furaha tu basi. Kwanza cha kwanza kwambia naishi kule Mburahati Barafu. Watu wakiona wananiambia, jiki dawa madoa. Wenyewe watu wanapenda kuniita jiki dawa madoa. Naambia nyie mbona mnaita mimi dawa madoa? Unajua bwana nguo ikiwa chafu hiyo ikiwa nini huwaga tunatumia dawa madoa. Kwa hiyo mpaka wanaita jina hilo wanajua mwenyewe mpenda vitu vigumu. Na kama mpenda vitu vigumu basi najua mwenyewe nafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi napenda kuwatoa off. Alipoanza yeye yule na mimi ndo nimeanza huko huko. Kwa hiyo siri hiyo anazojua yule na mimi nazijua hizo hizo. Kwa hiyo nahisi mtakuja kuona mchezo mzuri. Mimi nataka kukwambia kwamba mimi makocha siwaingilii kwa sababu vitu wanafanya makocha natulia, ndo kamati yangu ya ufundi vinakaa vinaangalia. Mimi mzee wa kufanya kazi, mimi mzee wa utawala. Ndio maana nakwambia kwamba muondoe shaka. Yule alipoanzia si kaanza amacha na sisi wenyewe tumepita. Kwa hiyo formula nazijua na mimi nazijua. Ndio nakwambia na kukishia kwamba yeye ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwa hiyo katika swala hilo wewe usijali. Na yeye kama kwa sababu mara ya kwanza kumwesha kumchezesha yule Ndombolo akacheza. Kwa hiyo na hii tutampiga tutamchezesha atakwetu naye atacheza tu. Nakumbuka ile tulimwambia utacheza Ndombolo na alicheza pale, alipiga si sebene gani akafanya tukamchezesha. Kwa hiyo na huyu tunaweza tukamteka akili yake na akacheza kwaito. Kwa hiyo hilo wewe ondoa shaka, siku hiyo kunywa maji tu kama mimi hivi huku naangalia ngumi.
Swala la mwisho.
Hii ndio imenifanyisha leo mnione. Na nahisi na kama ikiisha hii sio kama unaweza kuniona. Kwa nini? Sikambi. Sasa ndaonekana utaniona vipi? Hii ndio imefanya leo tumnione. Lakini nahisi tukimaliza hapa kunipata mimi utafanya tabu. Sababu kaenda kufichwa, sikwambii naenda kufichwa wapi, lakini nitafichwa kabisa nisionekane.
Kwa hiyo kwamba tunahakikisha kwamba tuna dhamira kufanya jambo watu wafurahi. Watu wafurahi.